Imezidi kusogea, kiza kinazidi kutanda. Tuko vizuri, hongera sana.
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Kipi ambacho unaweza kuambia wanasoka kuhusiana na hiki ambacho leo mmekipata wana Yanga hapa dhidi ya Simba?
Kwanza niseme kitu kimoja. Tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais. Niliamua kutengeneza hii kitu kwa lengo maalum, kwa lengo la kumshukuru mama. Umeelewa? Na sio hivi tu. Ukiniangalia kwenye usinga wangu leo nimebadilika. Hapa nimemtia usinga huu, nimemtia Engineer Hersi Said. Kiongozi mzuri sana. Huyu ndo anaifanya Dar es Salaam Young Africans tumekuwa na furaha. Imekuwa ni furaha kubwa sana kupata ushindi mbele ya mtani. Na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu sana ubingwa wetu tuchukue mbele ya mikono ya Simba ili ikawe ni darasa na funzo kwao. Waende wakajiandae. Tuwaambie kitu kimoja. Kuikimbia Yanga sio jawabu, sio sehemu sahihi, bali ni nyinyi kuandaa timu yenu. Andaeni kikosi chenu kwa umakini zaidi. Nafikiri saa hizi mtakuwa mmejifunza, sio kukimbia. Yaani hapa ni dawa iwaingie kwa namna ambavyo watu wanafanya. Hakika mpira unahitaji pesa. GSM anatumia fedha nyingi kuiandaa timu, sio? Umeelewa? Hii na nyinyi muende mkakae chini mfikirie. Mnahitaji, niliwashauri mimi. Nikamwambia miongoni mwa watu ambao mnatakiwa kufukuza ni pamoja na Fadlu. Fadlu sio kocha mzuri. Kwa nini Fadlu? Tangu umeanza kushuhudia mpira, uliwahi kumuona lini Fadlu akamtoa kiungo namba 6, kiungo tegemezi wa timu Yusuf Kagoma, afu akamweke beki Hamza akacheze namba 6?
Kwa hata kocha naye alipotea.
Alipotea. Na ndio maana nawaambia kuna wachezaji waondoeni. Shabalala ni Mtanzania, sikatai. Lakini Shabalala tunasema ni kumi la mwisho. Unaelewa kumi la mwisho? Kwa wale ambao wanafunga mwezi wa Ramadhani wanajua kumi la kwanza inakuwa vipi, kumi la pili, kumi la mwisho. Kumi la mwisho ni maji ya jioni. Shomari Kapombe kumi la mwisho. Umeelewa? Ukimwangalia yule pale Shemaroni alikuwa anageuza geuza kama karanga na Clement Mzize, kumi la mwisho. Kwa waende wakaangalie wapi wamejikwaa, sio kukimbia. Na hii Watanzania wanatakiwa wajue. Ni kweli kabisa Simba alikuwa anaikimbia Yanga kwa sababu ya quality, alafu pia walikuwa wanaogopa ni kiasi gani wanakwenda kufungwa na Yanga kwa mara ya 5. Sio sahihi, watawaambia nini? Ina maana uongozi unatakiwa ujiuzuru, si ndio? Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hakika mama yetu ameimaliza vita, na huyu mama anatakiwa apigiwe mizinga, japo huwa inapigwa.
Kuimaliza vita.
Lakini sisi wana Yanga tunampigia mizinga kwa nini? Kwa sababu mama hakika ametuletea mai wetu. Mai wetu kakimbia vibaya mno, lakini mama kakamata, hapana, huku unakokwenda njia hakuna. Rudi huko, njia ya wewe kwa kwepa watu kuna paso pale. Umeelewa? Hey, kwa hiyo walikuwa na maana sana kukimbia tarehe 8. Lazima tuambie Watanzania wajue tarehe 8, ile dabi ya tarehe 8 ni mechi ambayo katika sheria na kanuni unapokuwa wewe umezuiliwa kufanya mazoezi uwanjani, haimaanishi kwamba mechi isichezwe. Lazima ichezwe kwa mujibu wa sheria na kanuni, ili hao waliokuzuia waende wakashughulikiwe. Lakini walishinikiza isichezwe na wakasema usiku wa manane kwamba kwa kuwa Yanga hii ilivyo hivi sisi hatuchezi.
Leo wamecheza.
Leo wamecheza. Shehe, nataka nikwambie tunawahitaji wale wote. Mimi nilikuwa naandika majina, wakina Kisugu Mandala, wakina Dosa, wengine wote wa Simba waliokuwa wanasema huwezi kuchukua ubingwa bila kucheza na Elie Mpanzu. Tunataka wajitokeze mbele, tuwaambie kwamba mnamchukuliaje Pacome Zouzoua. Engineer Hersi kamtoa wapi mnajua? She, Engineer Hersi kawaambia wana Yanga, kateni kadi kwa wingi tukampigia mizinga 800 Engineer Hersi. Amemtoa mbali sana Pacome Zouzoua. Ni furaha iliyoje kumfunga mtani wangu.
Mimi nikushukuru sana Amani Kizinga.
Asante sana, niwape pole.
Tukutane msimu ujao.
Mimi kama nahodha wa mashabiki, naomba nitoe pole kwa mashabiki wote wa Simba. Hakika hii mechi ilikuwa imeingia unyonge, lakini pia niwaambie viongozi wa Simba, mlichokifanya tunasema ni utoto. Angalieni leo Benjamin Mkapa, uwanja kulikuwa kweupe. Hakika mmetutia unyong'onyo. Lakini kitu ambacho mlitakiwa kujiuliza, dabi hii tarehe 8 viingilio vilikuwa vishatoka, watu walikuwa washachukua hela. Leo ilikuwa sio siku ya kuchukua hela, lakini mmewafanya watu wakose burudani. Alhamdulillah.
Mungu anawaona. Yomba, hongera sana.
Mimi nashukuru Mungu yani.
Nani kutokea wapi?
Mimi hapa bana natokea Kibaha kwa Matiasi na jina langu najitambulisha naitwa Hamisi, au kwa kule Kibaha wananielewa kule Mbwate, mzee wa Yanga, mzee wa Yanga, mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga. Hatimaye umekuwa bingwa mara 4 mfululizo tena kwa kumfunga mtani mchezo wa mwisho. Uliyategemea haya?
Mimi ninategemea kutokana na nini? Nilijua kwanza, mimi naona moja kwa moja Aziz Ki kuondoka kachelewa yani. Aziz Ki kuondoka kwa chelewa kwa sababu nini? Watu wanasema wewe umeondoka mzizi wewe mzee wa Yanga, kaondoka mzizi Aziz Ki, basi moja kwa moja ili game nyinyi lazima sisi tuchukue ubingwa. Umeona eh? Nikamwambia hii game sisi tunashinda, na tulikuwa tunabishana sana na Saidi Mtambalike na Saidi mmoja hivi au sio bana, anaitwa au sio bana, huko kwa Mbwate huko. Umeona? Nikamwambia hii game tunashinda kwa sababu sisi tuko bora, tunacheza kitimu. Umeelewa? Nyinyi bado mnatakiwa nyinyi msajili. Umeelewa? Kaondoka Chama, kaondoka yule kaacha nafasi ya Chama.
Umeelewa? Mimi pale katikati akicheza Abuya au sio bwana, akicheza na Aucho sinaga wasiwasi.
Leo mliwazidi wapi leo?
Sisi pale tuliwazidi, kwanza tuliwakamata kiungo. Katikati tuliwakamata. Alafu nyuma kule au sio bwana, tuliwakamata, yani nyuma kubeki zangu zilitulia. Kwa hiyo yani kiungo na beki zote zilitulia. Umeelewa? Ila kule mbele sasa tulikuwa tunacheza kwa kulaksi. Hatutaka kwa kuumbua. Kwa sababu kama tungesema tushinde, tungewashinda hata mtano hata sita. Kutokana na nini? Pacome kaikosa ile pale. Umeona namba 3 wetu ile pale, akaja akakosa. Umeona bwana? Akaja tena nyingine tena Mzize. Mzize alikuwepo ile kwa sababu ya kutaka kuongeza nini goli. Lakini ile pale alikuwa anatoa assist na alikuwa anashinda na anatoa assist leo. Umeona? Kwa hiyo sisi wale hatuwawezi. Mimi nachowaambia Simba waache mdomo. Yaani wale hawatuwezi, waache mdomo. Na Mama Samia namshukuru sana. Namshukuru sana Mama Samia alichokifanya, japo serikali haingilii michezo, lakini nikaondoa utata kwa sababu mdomo unazidi kila wakati, Mpanzu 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 Mpanzu. Haya, Mpanzu leo yuko wapi? Mpanzu yuko wapi leo? Umeona bwana, tumewachezea mpira, tumewafunga na tumewachezea mpira mwingi. Umesikia ndugu yangu? Tumewafunga na tumewachezea mpira mwingi. Na tumewaambiaje kwamba sisi ngao ya hisani na tutawafunga tena. Yaani mwakani tunachukua tena ubingwa. Yaani mwakani tunakuwa wabaya kuliko sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi sisi tunamtegemea GSM. Yaani mpaka aondoke GSM mimi ndio nitakuwa na wasiwasi. Akiondoka GSM mimi ndio nitakuwa na wasiwasi. Lakini GSM kama yupo GSM mimi sina wasiwasi. Yaani akiwa GSM mimi yupo, sina wasiwasi. Na nimewaambia mimi nikifungwa leo, mimi na shamba la ndizi huko Mbwate. Nikamwambia kama nikifunga mimi, mwende mkono mkakate ndizi kule. Kama zote mkakate ndizi nyinyi mgawane. Nikija huko sitaka mikungu ya ndizi kuiona kule. Muona ahadi yangu, kwa sababu nilikuwa naitegemea, naijua timu yangu nini ni bora. Hatuchezi kwa mmoja mmoja, tunacheza kitimu. Na mwenyewe umeona mwandishi bado tulikuwa tunacheza. Mara ya kwanza tumecheza hatujafunguka. Mara ya pili tulianza kufanyaje? Kuanza mashambulizi, kuwapelekea moto. Umeona mwenyewe tulivyogopa na tulichokitu kufanya. Kwa hiyo mimi nakwambia Simba na uongozi wa Simba, yule msemaji asiwaponze, wakae mezani wambembeleze mfadhili wao Mo. Mbona mimi napenda sana Simba iwe ina nini, wenyewe wanaita Simba Foundation. Wote napenda sana kipindi kile kilikuwepo Simba haitoki, au sema kipindi kile Simba haitoki, ilikuwa ile mali ikifungwa kutano inakuja hapa, inakuja inafanyaje, inashinda. Ikifungwa kungapi inashinda. Lakini Simba hii sasa hivi hamna majina tu. Wakae wamwambie Mo kwamba bwana baba Mo, wampigie magoti Mo, bwana tunakuomba baba rudi, aweke usajili.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana.
Haya, haya.
Funguka. Mara ya pili tulianza kufanyaje? Kuanza mashambulizi, kuwapelekea moto. Umeona mwenyewe tulivyogopa na tulichokitu kufanya. Kwa hiyo mimi nakwambia Simba na uongozi wa Simba, yule msemaji asiwaponze, wakae mezani wambembeleze mfadhili wao Mo. Mbona mimi napenda sana Simba iwe ina nini, wenyewe wanaita Simba Foundation. Wote napenda sana kipindi kile kilikuwepo Simba haitoki, au sema kipindi kile Simba haitoki, ilikuwa ile mali ikifungwa kutano inakuja hapa, inakuja inafanyaje, inashinda. Ikifungwa kungapi inashinda. Lakini Simba hii sasa hivi hamna majina tu. Wakae wamwambie Mo kwamba bwana baba Mo, wampigie magoti Mo, bwana tunakuomba baba rudi, aweke usajili.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana.
Haya, haya.